Oya bwanangu, unajua ni kwa nini serikali haitaki vijana tujihusishe na masuala ya kukisiana kwenye Bongo Movie?
No. Hapana, sijaelewa kwa nini.
Wanangu, unaweza kaenda location kambi, au sio bwana? Nenda kambi pale, unakuta unapewa mademu watano nao, afu mademu kwa siku hizo wapige mswaki. Mimi kama kwa siku mwanangu, kuna demu wangu mmoja huyo nimempiga mate, nimkutana na majani ya maboga. Tena majani ya maboga. Hasa kama ashu mademu watano au nane unawakisi. Hapo mwanangu upati gono.
Ah, mwanangu kweli da.
Hapo moja kwa moja lazima upate gonolea. Oya, yule si Bushmeri mwanangu. Sema kipita leo mwanangu uko kichiko wapi?
Da kwa Mwarabu hicho mwanangu.
Ah, mwanangu wewe sio kweli rafiki yangu.
Ah, lakini mwanangu oya, mibangi ya leo kweli mwanangu. Hatari.
Hivi yale mavazi yake atakuwa amedesign wapi Karume au?
Unajua mwanangu kama bangi imeturudisha miaka ya 80 huko ya 90 mwanangu. Lakini da ibange kali.
Kitu chenyewe. Kitu quality baba.
Yaani mwanangu hadi wewe mwanangu unaongelea masuala ya sanaa mwanangu, sijui uigizaji Bongo Movie. Ona Bongo Movie wapi na wapi muuni.
Bila kwambia hivi mwanangu, ukiwakisi mademu wa kibongo hawa wasiopiga mswaki lazima upate kaswende gonolea.
Pia jioni.
Safi bwana. Leo nimeamua kukuleta sehemu kama hii ili na wewe kidogo ufurahishe moyo.
Ah, nimefurahi sana.
Kweli eh?
Ah, sana.
Mimi napenda wewe ukifurahi, hata mimi pia moyo wangu unafurahi sana. Unajua bwana, kupenda ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana Zai.
Kawaida.
Yaani katika wanawake walioweza kuuteka moyo wangu na wakanifanya nione dunia yote kama ya kwangu ni wewe.
Muongo eh.
Kwa hiyo wewe ni mtoto mzuri sana. Sijaona kasoro kwako mimi ujue. Yaani kila nikijaribu kutafuta wewe una kasoro. Mpaka najiuliza hivi Mungu amekushusha au amekuumba? Yaani wewe Mungu wewe umenipa huyu mtoto. Nashukuru sana aisee.
Mi nishukuru tu mpenzi wangu kama kweli.
Mimi
Basi enjoy yangu.
nataka ufurahie maisha. Ufurahie maisha mpaka wale wote waliokuwa na wewe ufai wajute.
Mimi tena si unanijua.
Nakuelewa, nakuelewa.
Hey, yaani mtandao kote watanijua tu.
Lazima waelewe, lazima waelewe. Mimi ndio J4 bwana.
Mm. Kwa hiyo baby,
Mimi nimekupa uhuru wa chochote unachotaka, unapata popote unapotaka, mimi nitakupeleka. Usiwe na wasiwasi na mimi.
basi sawa, hili limeisha.
Nakupenda sana mtoto.
Nakupenda pia.
Okay, tuendelee kunywa, tuenjoy.
Oh, vipi? Lini utakuja nyumbani?
Swala la kuja nyumbani, mimi nitakuja nyumbani kwenu.
Lini?
Wewe ndio ukiniambia bwana njoo nyumbani nikutambulishe kwa wazazi.
Ah, wewe tena.
Mimi natia timu. Mbona jambo dogo sana hilo.
Ah, hiyo limeisha.
Nakuja pale nyumbani.
Simu moja tu, baby njoo uje, wala hukuniangushe.
Moja tu. Yaani sitaki leo sijui hakuna mbambamba. Yaani pap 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 tumemaliza kazi.
Ah, okay.
Sasa nikuweke ndani kabisa.
Kweli. Basi nimefurahi kwa hiyo.
Sasa mtoto mzuri kama wewe kiukweli, yani usikae ndani kwa nini? Una sifa zote.
Mm.
Baby.
Ah, baby.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo. Alafu nimechukua room. Kwa nataka leo tukaenjoy kidogo.
Wow, mimi mwenyewe yani nilikuwa natamani, yani nimekumiss baby.
Kweli eh?
Kweli.
Nimechukua room nataka tukaenjoy kidogo.
Basi tumalize tuondoke.
Si unajua tena.
Maana nimemiss ile.
Usijali.
Ah. Fanya haraka baby tuondoke maana umenipa.
Mhudumu! Mhudumu! Sasa imeenda wapi hapa? Mimi nimeisahau, sema nimeshindwa kuinywa ile. Mhudumu! Mhudumu hapa waloo kama nini?